Lakini haya ndio maisha. Ukiona ni changamoto za maisha ndio kama hiyo. Na tutapambana tu na lengo tutafikia tu.
Kweli.
Huku sasa tuelewe. Mzee.
Maisha yale.
Father house. Father house.
Wageni.
Kweli mmejipanga.
Sawa daktari. Mzee. Ugeni wako mzee.
Ndo mmehamia?
Ndani kama kawaida.
Tumeamini.
Mnahamia kabisa? Kwa vile mmetoa hela wanangu, haina shida.
Ndio. Au sio?
Ndo mkeo ulikuwa unaniambia.
Wewe ndio mke wangu.
Mnaendana. Ila kwa kweli.
Kabisa.
Tumejua kuchaguana.
Haya basi twendeni nikaoneshe chumba na mama
Haya.
Asante sana mzee.
nikusaidie.
Asante sana.
Ila kwa kweli uende nao kanisaidia hata mchuzi. Hata twende wanangu.
Kweli.
Maana mimi pale
Tuongoze mzee, wewe si mwenye nyumba?
Okay kweli. Maana goti linanisumbua.
Pole sana mzee, pole sana.
Pole.
Ila kwa kweli si kwa sababu nimekaa sana chini.
Wewe unafanya mazoezi.
Ni kweli. Nisumbua wanangu.
Mazoezi muhimu mzee wangu kama nilivyosema.
Ni kweli.
Mazoezi muhimu sana. Ila mimi nipo mzee. Wewe utapiga fuata kama mwanajeshi.
Au acha bwana.
La asubuhi, mchana, jioni kama dozi.
Basi hapa ndo chumbani kwenu.
Asante sana mzee wangu.
Asante baba.
Amachukua vyombo.
Haya nimekusaidia.
Haya, asante.
Kwanza mzee unaonekana mkarimu sana.
Sana.
Nimefurahi sana.
Ila nimemsaidia mama huko.
Milango yako migumu.
Jitahidi, tumia makalio. Fungua tumia makalio.
Haya sawa. Sasa mzee, ngoja tupumzike kidogo.
Haina shida.
Tujifariji kidogo.
Basi sawa.
Tumetoka mbali sana.
Haina tabu.
Haya.
Haya.
Haya sana.
Hiyo godoro si kama lina nguo ya kufunikia, maana linapochuja. Ila kwa kweli wapangaji nimepata. Mtu na mke wake. Wastaarabu hawana hata shida. Na dada nikiomba ugali nitapewa. Ni hivi. Hebu fanya vile nilivyokuambia, umeelewa? Wewe unajua mahindi kule bei tunauza bei mbaya. Sasa kutoka kule mpaka kuja Dar es Salaam hapa kidogo mzigo unakuwa wale. Debe liwe vile vile tu. Bei simame ile ile. Ukipunguza kidogo hata mwanangu hamna kitu. Mara kwenda mara kurudi mwanawane. Ndio. Unaona bwana. Hebu ngoja zamani kidogo. Ng'ang'ana pale pale kwenye bei ile ile usipunguze sawa. Haya vipi tena?
Alafu unajua mzee kukaa kama mlango jana nitakuja nikuangushe siku.
Mama yangu. Kwani vipi jamani?
Yaani mzee, yaani bado kidogo tu niue. Yaani ilikuwa bado robo tu niue. Nimekimbia. Hey.
Haya vipi tena?
Yaani unajua mzee, huyu mume wangu jana ananizingua. Ananizingua na ipo siku nitakuja kumkill. Kwa sababu anapenda sana kuniingilia kwenye mambo yangu.
Ye.
Hey.
Bwana, kwani mbona hivi lakini sielewi elewi lakini.
Yaani ndio hivyo hivyo sisi wapangaji wako kazi kazi.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama ya. Oh, haya huyo naye, haya huyo naye.
Wewe. Wewe.
Nini tena nawe tena uache vipi tena?
Umefanya nini?
Ye.
Umefanya nini?
He.
Na umefanya nini?
Nimefanya nilichokifanya, kwa hiyo unatakaje?
Ndio makubaliano. Yale ndio makubaliano yetu. Nilikwambia kwamba mtu kama yule ambaye anatujua unamaliza pale pale. Unikauwe.
Wewe sasa kumaliza ndugu yangu mimi yule.
Huyu ndugu yako Sasa wameshatujua sasa inakuwaje?
Ndugu yangu sasa kumaliza mimi.
Ngoja ni kwanza, ngoja ni. Kwani wewe baba, kwani mimi mnafanya issue gani kwanza?
Nani sisi?
Mna kazi gani?
Sisi majambazi, vibaka, wezi.
Wauaji?
Tena tunajulikana kabisa.
Wewe sio wauaji. Wewe twende kamazani huko.
Mimi siwezi kumuua ndugu yangu.
Twende.
Siwezi kumuua ndugu yangu.
Aya, jamani.
Twende. Wapi mama?
Kumbe nimepangisha wapangaji majambazi humu ndani.
Wewe.
Si mada kesi jamani. Sasa niletea kesi za mauaji humu ndani. Oh, jamani, nilikuwa sijajua kama ni majambazi, naomba muhame. Hameni tena sasa hivi sasa hameni.